Alfajiri na mapema katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi, eneo hatari la Migaa na basi la Coast Bus likagonga gari ndogo la kibinafsi. Walionusurika wanasema basi hilo ambalo lilikuwa linaelekea Mombasa kutoka Kakamega lilipata matatizo ya kiufundi eneo la Kericho, matatizo ambayo hayakutatuliwa na baadaye kupoteza breki na kugonga gari hilo la kibinafsi.
Sasa tulifika Kericho, gari kanoko. Hiyo gari vile ilinokia hapo Kericho, tukakaa mpaka kitu saa 8 hapo, saa 9 hivyo kama inaitengeneza. Ndio kutoka hapo hivyo kukuja brake ikanokia hapa hivi. Sasa mimi nikastukania tu, naona giza kidogo, nasikia watu wanalia wanalia wanalia.
Tumepigiwa simu tukaambiwa kwamba kuna ajali ambayo imefanyika hapa. Wakati tulifika hapa tukakuta Coast Bus ilikuwa imegonga ile gari ndogo, ikakuja ikateremka ikaanguka hapa. Sasa kitu ambacho kiko tunaambiwa kwamba na abiria kwamba hii gari ilikuwa imeharibika, wakaripoti Kericho kwamba gari hii kuwa mzuri, lakini hawakusikika, hawakusikiwa, wakakuja ndiposa sasa wakaleta hiyo shida yote.
Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Rift Valley Jasper Ombati, idadi ya watu 13 wamepoteza maisha yao huku wengine 55 wakiwachwa na majeraha na kufikishwa katika hospitali mbalimbali katika eneo hilo kwa matibabu.
Fortunately, 13 people have lost their life and a total of 55 injured and evacuated to various hospitals.
Kati ya waliopoteza maisha yao ni wanawake watano, wanaume saba na mtoto mmoja, 11 wakiwa abiria wa basi na wawili walikuwa wameabiri gari hilo ndogo.
Of those who have lost their lives, from the bus, we have a total of 11. We have a total of 11, and from the small car, we have a total of 2. The small car was carrying 5 passengers, including the driver, and of the 5, 2 are the ones who succumbed. The 3 were evacuated to hospital. From the bus, we had a total of 11 fatalities, and this includes an infant also.
James Mwangi, Undugu TV.